Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Na wasee manze, ARBANTONE imededi tu hivo and nobody gives a shit. Nobody is even talking about it. So yeah, let's talk about it. Subscribe if you're new. So manze, najua hapa most people in the comments, in everywhere, the people I talk to, like it was unanimously agreed by most guys that ARBANTONE haiko hapa kukaa. We all saw it coming. Iko na lifespan fupi, man, like a week. Ati a week. Like a fly, kama nzi. Nzi si unajua vile uko na lifespan fupi. And that is basically ARBANTONE. Why? We all know how soulless that music is. It's very soulless. Kuna msee hapa na nini, construction workers, man. I really hope haingii kwa mic juu hii cover yangu si strong, but anyway, fuck it, man, as long as you're getting the message. So anyway, ARBANTONE was weak, it was soulless, it was unoriginal, uncreative, just ragged, rushed up music. And even the artists that were making this type of music, most of them sio artists, most of them ni wasee tu wako mtaa, wanataka a quick way to make money, and wanaona, oh, ngoma ngoma wasee huomoka, sawa sawa, pia si tutoe doba, hey, hey, blah blah blah. They rush to the studio, make some mediocre shit over a sample ya their favorite rhythm yenye ilikuwa inawabamba wakiwa watoi, shoot video hapo na tenje simple simple, and then upload it to YouTube and hope it goes viral. And luckily, sometimes it actually did go viral, man. Mainly it didn't, but wasee hawajui kuhusu hao wasee wenye wako waimake, tunajua kuhusu wenye wamemake. And it became a trend just like that. Multiple people wanaenda wana sample ma ngoma zenye they're kind of their favorite from back in their childhoods, and mnaingia tu hapo na malugha yenu local, talking about the shit that you relate to and all that. To be honest, ilikuwa fun in the beginning. It was very fun. It was really kusikia beat ya nini, beat ya Vybz Kartel hapo ya Clarks, alafu mtu anaingilia hiyo beat na Sheng. Kusikia hii beat ya Love is Wicked ya Brick and Lace, alafu hapo msee anaingia na Sheng tena, nadai ni kudigi usikie fiti, nadai ni ka Big G, whatever whatever, man. It was fun at first, I'm not gonna lie. But in my head, or in the heads of a lot of music lovers, it wasn't like really mainstream music. It wasn't music music. Ilikuwa just a vessel of these kids to have fun. That's how I viewed it, at least. I don't know about y'all, but it wasn't music music. It was just a vessel for these niggas to have fun with themselves and make a quick buck here and there. But sasa ikaanza kufika ile point yenye sasa ngoma normal haiwezi hit, ngoma tu ya kawaida haiwezi hit, lazima ikuwe ARBANTONE, lazima ukuwe umesample na umetafuta hapo featuring Tipsy G, featuring Godytennor, featuring YBK Smith, YBW Smith. Ay, sijui mbona na confusing hizo letters na vile nimesema jina huyo mse sana. YBW Smith. Naonanga tu nikiona YBW Smith naona tu YBN Nahmir na YBN Almighty J and YBN Cordae, all that shit. But anyway, natafuta tu mmoja wao feature, ama aka uko na bag ufikie Lil Maina. And there it is, poof, you have a number one song. Kwanza hata si hivyo, hiyo it was just you have a song with big stars. Now to get the song to number one, unaenda TikTok, unatafuta madancers kina, damn, I really don't know the names of these people, but there's this girl couple, ni couple, I think Nasieko or something like that, ama Azziad, twende kwa Azziad because ye ndio sure bet, ye ndio ako na numbers big. Unatafuta tu do kiasi, unamlipa a dance video, even once tu, akipost, boom, multiple people are dancing to that video, and that's how you have yourself a number one hit song. Simple as that, man. It's very, very simple shit. Now, what's the problem with this? Like I said, ilifika mahali yenye a normal song haiwezi enda number one anymore.
The music that majority of the people wanasikiza ni Arbantone. Like, it was everywhere. It took over the entire industry, man. We have OGs like Nameless na Redsan, manze, wanakuja hapo wanajaribu kuimba Arbantone ati ndio relate na maGen Z. A grown ass man like Redsan kumsikia akisema, "Hey, lazima nimtoe ngodha kwa ngoma." It's just disgusting, manze. Redsan, what happened to you, manze? We were looking up to you like the first Kenyan artist mwenye alimake out there big time, manze. He was out here doing songs with Jamaicans. Ngoma zake zilikuwa zinasikizwa outside East Africa. Like, Redsan alikuwa mse tunamuona kawa ameomoka, man, and then he's out here saying, "Toa ngodha, ntamtoa ngodha." With your children, manze, children who are our age. Like, it's just shameful. Pia Nameless and all those OGs who fell back to Genge. Mejja simchachishi sana because he never changed. Who fell back to Arbantone, I mean, si Genge. Clubs, all you would hear is nini, Arbantone clubs kila mahali, hata kwa kinyozi, manze, kinyozi wenye wanafaa wacheze mareggae, man. Imefika mahali unaingia kinyozi unachezewa ma Arbantone. Hey. And that's where hiyo kujaza ku overflood the industry with these songs ndo inafanya watu sawa wanaanza kuboeka. Before Arbantone ianze kufall off, by the way, there was this discourse where there's a certain meme yenye ilikuwa inaenda viral ya msee akicomplain akisikia hiyo beat tin, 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 tin. Forgive my mouth ni nyingi, man, but we elewa tu beat najaribu kumaanisha. Hiyo beat ya Love is Wicked ya Brick and Lace. Ilifika mahali people were complaining, hata ukisikia hii beat hawezi jua kaa ni Brick and Lace, hawezi jua kaa ni Digi 1, Digi 2, Digi 3, Digi 4 or all those many songs zenye zimetumia hiyo beat za Arbantone. Like, the exhaustion was starting to show in the faces of normal ordinary people wenye wana consume hizi ngoma. Like, even watu walikuwa wanazipenda wakaanza kuchoka nazo, like, ah man, this is too far, so what's next? You're going to sample all our favorite childhood songs zote zenye tumegrow up nazo, mzigeuze into this bogus, mediocre, lyricless, meaningless, effortless, directionless kind of songs. Z man, Z man. A lot of people have attachment to that music that they grew up with. Like, deep music huwa ina form attachments to people. People get attached to music. I know some of you don't know this or probably don't believe this, but ni facts, manze. Mojo hajai kuja hapa kukap. Music attaches to people. So tukiona mna fuck up hii music, man, it's just it's a different kind of pain, manze. Inafika point where I'd rather listen to the original song. I'd rather listen to Jua Cali akiniambia tu vile nataka tu furaha yako, njoo ujue mahali bidii yangu imetoka, whatever that kind of shit, than kusikia the sample ya hiyo ngoma. Hiyo sample inakuanga tu nini. Hey. Nimeimba sana leo, but you get it. Hiyo sample ya hiyo ngoma ya Arbantone. Fuck man, like, sijui kama mnani feel, sijui kama mna feel the cringe through the mic, manze. Like, inacringisha sana. And I'm glad that this shit is finally falling off. Ukiangalia numbers za Arbantone artists sahi, I mean, not to hate, but niggas is struggling. Niggas is really struggling. Numbers hazifiki what they used to. The numbers ain't doing what they used to do back a few months back. Kina Tipsy G wenye walikuwa na makichwa kubwa, like walikuwa wamefura, not literally ati kichwa yake ni kubwa, but the family mwingia kwa kichwa hadi kichwa yake imekuwa big, now he can't see anything. Anaongelesha watu disrespectfully. Kina Tipsy G, Gody Tennor, Gody Tennor sapa and that other nigga. Hawa wase walikuwanga wanaitwaje? Kulikuwa na mbogi kubwa ya hawa wase wa Arbantone, man, na ilifika mahali wanaongelesha watu shit. They're in their heads, they think they're the new biggest stars and they're here to last. Na obvious ukiwa hiyo age hautakangi kuambiwa, hey, be humble manze, hii kitu itaisha eventually. Mtu akikwambia itaisha, unaanza kuona huyo msee kaye ni hater. Ona sahi imeisha, man, sahi imeisha kabisa. Hao ndio wase wako kwa DM ya Toxic wanaomba feature, hadi Toxic anawaambia, hey, hiyo do Hiyo ndio mnataka kunijenga ya feature, tumia make nayo ngoma kali, lakini hawasezi make ngoma kali, so it's kinda over for y'all, man. Ka uli make friendships na Lil Maina ndio uko na bahati. Kawe ni beshte ya Lil Maina, kina Sosa the Prodigy, kina YBW, nyinyi ndio mko na bahati. The rest of y'all, y'all just have to be creative, but most of you hata hamkuwa wasanii in the first place, so you don't really care. But yeah, ARBANTONE ilikuja ika fuck up music industry for a while, but sisi wenye tuko na macho, we saw it, tuliona lifespan yake ndo hii hapa na inaenda kuisha. And were we wrong or were we right? We jiulize tu, were we wrong or were we right? Ask yourself that. Music Mojojojo out.